Hatutaki story mrefu. Watu wetu wameuliwa, watu wetu wameumizwa, watu wetu wakilima kila wakati kwa mashamba yao, ndovu zinawaharibia chakula chao. Ukweli si kweli? Wakati wa story, wakati wa kuongea umepita. Vile tunakujua Waziri Alfred, we ni mtu wa kutenda. Leo tukitoka hapa tumalize mambo, tuseme kwamba hii mambo ya fence kutoka Masongaleni Wandei tutaipeleka mpaka Kibwezi West huko Kiaoni, ndio ndovu wakuwa hawana mahali pa kuvukia kuja kwa wananchi, ama namna gani? Pili, tuseme kwamba wale watu wetu wameuliwa, wale watu wetu ambao chakula chao kimeharibiwa na ndovu, wale watu wetu ambao wameumizwa na wamefill forms na hawajalipwa pesa yao, Mheshimiwa, uongeze. Hata juzi tumesikia rais amesema charity begins at home. There was a good reason why President Ruto made you the Minister for Wildlife. There was a good reason why God chose you to be the Minister for Wildlife at this time. And I can see the reason was because your people at Ngai Ndethya are suffering. Watu wetu wa Kibwezi West na Kibwezi East are suffering. Hii mambo ya pesa kama 10, 10, nimesikia sasa umepata about 10 billion. Hiyo weka hapa bilioni 1 tumalizane na hao watu wetu. Kila mtu apate pesa yake, wanyama wakae huko, watu wakae hapa, alafu tusonge mbele.